Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amemtaka msajili wa hazina nchini kufikia Jumanne asubuhi awasilishe maelezo ya kwa nini mashirika mengi ya umma hayajashiriki michezo ya Shimuta yanayoendelea jijini Dodoma, huku ikitambulika kuwa mashindano hayo yalianzishwa na serikali na mlezi wake akiwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ninamtaka msajili wa hazina nchini, leo ni siku ya Ijumaa, ikifika Jumanne asubuhi nipate maelezo kwa nini mashirika mengine hayajaleta wafanyakazi hapa. Ninakuelekeza katibu mkuu na wizara kuandikia makatibu wakuu wote wenye taasisi kwenye wizara zao watupe maelezo kwa nini hawaleti wafanyakazi kwenye matukio kama haya. Tukubaliane serikalini, kama SHIMUTA sio muhimu tuachane nayo, tufanye mambo mengine, lakini kama ni muhimu wafanyakazi waje. Nataka nipate maelezo hayo, na mimi nitawashauri viongozi wangu hatua za kuchukua. Haingii akilini. Wasemaji wote waliopita hapa wanalalamika. Mwenyekiti wa SHIMUTA analalamika, mkuu wa mkoa analalamika, katibu mkuu wa wizara analalamika, naibu waziri na yeye analalamika. Lile linalowezekana kufanyika lifanyike, kama hatulikubali tuliache, tusisumbue watu kuja kwenye jambo ambalo tunabembelezana, haiwezekani. Na kwa sababu hiyo sioni sababu yoyote ya kutamkika ama ya kuandikika kwamba tuna mashirika 248 ambayo ni mashirika ya umma, watendaji wake ni watumishi wa umma, wanajua hili jambo limeanzishwa na serikali, serikali ambaye ni msimamizi wa watumishi wa umma. Katika mashirika hayo 248 waje mashirika 54. Haiwezekani, haifanani wala haina tija. Kwa msingi huo, maana juzi nilikwenda Iringa kumwakilisha rais kwenye mashindano ya Shimiwi, malalamiko ni haya haya, watu hawapelekwi. Tumemwita rais kuja kuwa mgeni rasmi, watu hawapelekwi. Tumemwita makamu wa rais kuja kuwa mgeni rasmi, watu haiwezekani, haitakaa, haiwezekane. Na kuanzia leo tunataka tuone tofauti, na wizara msimamie jambo hilo. Nataka niwahakikishieni tutasimamia mambo haya yaweze kutokea. Hatutasema tu, bali tutatenda. Tutayaishi maneno yetu ili Dr. Samia Suluhu Hassan kazi aliyotupa tuweze kuifanya. Niwaombe wafanyakazi wote mliokuja hapa, tufanye kazi zetu kwa weledi. Dr. Samia Suluhu Hassan anatupima kwa kazi zetu, anataka tuwe na matokeo kwenye kazi zetu. Kama ya kwetu ndani ya serikali hatuyafanyi, tunawezaje kusimama na kujipa uhalali kwamba tunaweza kuwahudumia Watanzania?
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.